Japokuwa pia nao kwa mimi binafsi siuafiki sana, ni ushauri wa kwanza, kwa sababu ndio wanasema the only way, ndio njia pekee kwa sababu ya maisha. Sasa ninayo, kabla sijaendelea huko, ninayozungumzia sana mimi ni ile ya mtoto anakuwa, baba ni daktari, anataka mtoto wake awe daktari. Baba ni mwalimu, anataka mtoto awe mwalimu. Wewe utakuwa mwalimu, lazima uwe mwalimu. Yule ndani mtoto hana kolo ya walimu, ni mtu mwingine kabisa. Yule mtoto atakapokuwa mtu mzima akafanya ile kazi, hatafanya kazi kama yeye. Kwa hiyo hawezi kupenda kazi, hawezi kujitolea. Hata matokeo yake, hata hii ya kumshauri nenda akachukue kazi hii kwa sababu ndio mkopo ni rahisi, ataenda kuchukua ile kazi kwa sababu ya mkopo, na hata kule kazini akifanya kazi hawezi kuwa mfanisi na ufanisi. Kwa nini? Kwa sababu sio passion yake, sio mzigo wake. Lakini tunakuja kwenye swala la pili, labda anataka kazi fulani ambayo hiyo anataka kusomea kitu fulani, na hicho kitu hakina ajira au hakina upenyo, hakina nafasi za fursa za kazi. Unaweza kumshauri, na lengo la kumshauri ni kwamba awe na option A, B, C. Ungependa kuwa nani? Ukikosa hii unataka uwe nani? Ukikosa hii unataka uwe nani? Alafu wewe unatoa hoja, wewe mzazi, kwamba kazi hii ina madhara A, B, C. Kazi hii ina madhara haya na ina faida hii. Kazi hii ina madhara haya na faida hii. Sasa yeye atoke kitu kutoka ndani mwake. Umeshamueleza madhara ya zote, na ukitakapomweleza kwa hoja atatoka na ile, atakuwa na kubaliana na wewe kwenye ile jambo ambalo unajua ni zuri kuliko kumlazimisha kazi. Kitu kizuri kwa mzazi ni kuangalia, na tukitaka watoto au tujenge taifa ambalo zuri, tuangalie mtu anapenda nini. Kwa sababu mtu akipenda ile kazi, kile akipenda kitu fulani, kwa mfano mtu anataka kompyuta, kusomea computer science labda na engineering au nini, alafu ukampeleka kule kwa sababu anapenda, atafanya kutokana na upendo. Unakuta mtu anataka ualimu, anapenda ualimu, na ukamsupport akasomea ualimu bila kuangalia watapata shida, atapangiwa vijijini au atafanya nini, ukamsupport akasomea ualimu, atafanya ile kazi kwa upendo, na wanafunzi anawafundisha watakuwa wazuri. Ndio tunakuja kwenye, kwa mfano zamani wanasema walimu wengi, ukikuta wale walimu watu wazima. Sasa zamani tulikuwa tunafundisha kwa wito, lakini sasa hivi imekuwa walimu ni nini? Ni sehemu ya kazi, na sababu kubwa ni kwa sababu mikopo inapatikana kirahisi. Japokuwa sio wote wanaenda kwa mikopo, lakini kule inapatikana kirahisi. Kwa hiyo kilichoko kizuri kwa mzazi ni vizuri kwa mshauri, lakini nipenda kujua option A, B, C. Kwa sababu hata kwenye tabia kama nilivyosema, mtoto naye anazaliwa na tabia kwake, ni mtu mwingine, ni yeye.
Sawa sawa.
Haya, asante. Sasa ukikuta sasa mtu ambaye ana tabia, yaani ana mchanganyiko wa tabia, lakini ni tabia za tuseme za nje tu au za ndani tu. Kwa mfano unakuta ni phlegmatic na melancholy. Sasa hizi ukikuta mtu ambaye anachanganyikana hapo, saa nyingine ni yani unakuta ni yani ni mapungufu yake yanaongezeka zaidi. Unakuta melancholy anafanya kazi kwa utaratibu, umakini na ufanisi na pole pole. Phlegmatic ni mvivu. Sasa ukijumlisha uvivu alafu utaratibu, umakini na ufanisi, matokeo yake kazi yake haimaliziki, kwa sababu atafanya kidogo, akitaka kufikiria amechoka, anaenda pole pole. Kwa hiyo unakuta yani ile hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Ukikuta ni labda za nje sanguini na choleric, au choleric amezidi kidogo lakini na sanguini. Sasa unakuta huyu mmoja sanguini anafanya kazi kwa pupa haraka haraka, choleric anafanya kazi haraka haraka na anaing'ang'ania. Sasa vile vitu vimekamatana mahali pamoja, yani inaweza ikampelekea ikamuongoza kwenye mabaya, japokuwa sangine kwenye uzuri itakuja kusaidia kwamba ule usangwini kukata kwake tamaa kutamalizwa na kudumu kwenye ile kazi kwa koleriki, na atakuwa na dumu na kufuatilia na kufuatilia, lakini ule upupa utadondosha. Sasa kama wewe una tabia za nje zote au una tabia za ndani zote, Jua kabisa kuna mapungufu fulani ambayo yanakusonga, na hayo mapungufu unatakiwa uyafanyie kazi haraka. Jua kuna mazuri fulani ambayo unayaweza, unafanya jambo fulani vizuri sana, basi hilo jambo zuri lifanyie kazi kwa haraka. Yale mapungufu ujitahidi kuyaacha na kumwomba Mungu na uhakikishe unaweza kuyaacha, na yale mazuri uhakikishe basi unafanyia kazi vizuri.
Asante, asante sana mwalimu. Mpenzi msikilizaji, muda wetu unatukamata, tunaona kwamba kwa siku ya leo tuishie hapa. Bila shaka umesikiliza vizuri. Tumemalizia zile tabia za kisaikolojia, ile tabia ya melankoli ndio ilikuwa yetu ya mwisho, lakini pia mwalimu amejaribu sasa kuweka ule muunganiko wa tabia, tabia fulani ikiunganika na tabia fulani, kuna mapungufu gani, kuna mazuri gani. Natumaini umemfuatilia vizuri. Basi mwalimu, weke namba yako hewani kama kuna mtu atakuwa na swali.
Haya, asante. Namba yangu ni 0785